Rejea nyumbani kwa mara nyingine. Kwanza poleni na safari na poleni kwa matokeo yaliyokuwa mabaya, lakini zungumza chochote kama nahodha wa Yanga ambaye uliambatana na timu huko Misri.
Asanteni sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, safari yetu tumefika salama. Chochote naweza kuzungumza kwa mpande wa timu, mpande wa mashabiki, mpande wa nchi, mpande wa timu, wa viongozi. Hatuwezi kukata tamaa. Mtu yote anaweza kufungwa, sio kama mara ya kwanza au mara ya mwisho ya Yanga kufunga mechi ya mbingwa kama hiyo. Ashafunga mara nyingi. So, tunaendelea tu na kupambana. Tumerudi, tunatayarisha kwa mechi ya ligi na tutaendelea, tutajitolea kwa kuchukua ubingwa, kwa kuendelea tena kurudi tena kwenye mashindano. Tunaendelea tu na kujitolea na kupambana. Na chochote naweza kuambia mashabiki wataendelea kutusupport, kutupa moyo. Kama ushapenda timu unapenda timu. Hata timu ikifunga leo hauwezi kubadilika ukaenda kwenye timu nyingine. Unaendelea tu na kushabikia timu yako. Ndio kitu niwaomba watusupport tu. Ni matokeo yashatokea, ni mambo ya mpira. Sisi tunaendelea tu na kupambana, kufanya mazoezi yetu kutayarisha kwa kupambana kwa ajili ya ligi.
Na
Ugumu wa mchezo wa jana unafikiri ulikuwa wapi pengine?
Mchezo wa jana kama ulikuwepo umeona tumejitolea, ni makosa tu imetokea, wamepata nafasi, wamekamarisha vizuri. Wewe si unajua mechi ndio inachezekaka, kuna kufungwa, kudraw na so imetokea tu tumefungwa, sio mbaya, tumefungwa kweli. Yeah. So tushasahau hiyo, tunaendelea na mambo mengine.
Mmeenda kucheza na Ndanda kwenye ligi kuu, unawazungumziaje?
Ni ya Ndanda, sisi objective yetu tunaenda tu kwa kupata pointi tatu. Unajua ni mashindano ya ligi, hatuwezi kwamba wao tumetoka kufunga huku tuende tena huku tuweze kufunga, hamna. Na bidi tutaisha vizuri kwa kupata pointi tatu.
Shukrani sana.
nakushukuru sana.